Peter Mapunda anamwekea vizuri sasa Gamba. Gamba anaonyesha umwamba. Gamba amewekwa chini, mkwaju wa penalty. Koma kumwanya, alijaribu kuingia ndani. Gamba Said amekosa mpira wenye dhahiri penalty. Ni mkwaju wa penalty, yuko pale Abdallah Makangana, Super Dula. Itakuwa super ama diesel hapa. Acha tuone kadi ya njano kwa Babilas Chitembe. Alipiga mkasa akakosa mpira. Mazingira kama yale, no way. Na ni kadi nyekundu kwa kadi ya pili ya njano. Babilas Chitembe anapata kadi ya pili ya njano. Kadi ya kwanza alipata dakika ya 29 kipindi cha kwanza. Kadi ya pili ya njano nyekundu. Mbao FC wanacheza pungufu sasa. Babilas Chitembe nje.
Namna ambavyo movement ilikuwa nzuri, touch ya kwanza na Dhahir Shair aliucheza mguu badala ya mpira, na alikuwa mtu wa mwisho, ilikuwa lazima amdhibiti
Peter Mapunda sasa. Acha tuone mkwaju huu wa penalty. Peter Mapunda anaiweka kambani. Abdallah Makangana amebaki hana kitu, imepigwa sama sote, mwingine anaongeza hapa, ni sama sote tupu. Kanyaga kanyaga kwa gula kushoto la kulia, wanatimba timba, wanakoma kumwanya. Wachezaji wengi wa Mbeya City alikwenda kuingia ile Gamba Idi amepiga penalty nzuri kwenda upande wa kulia, imekwenda chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, ikamaliza chuo kikuu kupata shahada bila supplementary. Penalty nzuri sana ya Peter Mapunda. Tazama 1 2 3, maridhawa sana hii. Huyu naye amepiga kidhaifu dhaifu hii bwana wewe. 1-0. Timba timba timba. Hiyo deep freezer wapi bwana Mangoma hiyo? Jaribu kutafuta katika nafasi ile Datus Peter, mwamuzi asemaje? Mkwaju wa penalty. Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Titi for tat penalty. Kadi ya njano kwa Mpoki Mwakinyuke. Tazama hii, Datus Peter alikuwa amecontrol mpira ule. Mwamuzi Martin Saya fanyika mkwaju wa penalty. Ule mguu kama umekwenda kumtega ya Saidi Junior. Ambia twende 1 2 3. Saidi Junior cheza mandanda. Kisicho riziki akiliki ndio yenyewe hii.
kabisa.
Kisicho riziki. Angalia hii.
Na hii ni penalty ambayo ilitokea. Mpoki Mwakinyuke alikuwa anakatiza, tazama, wakati anapiga mpira macho yote aliutazama mpira na kuangalia anapiga wapi na goalkeeper ana fikra gani. Pili, na mwamuzi amefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Katika hatari sasa ile bado. Mana Charles! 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 Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Hakika jina lake limesadifu kile ambacho amekifanya kwa Mbao Football Club. Mbeya City wanaruhusu goli dakika za magharibi ya roho kufungia mkanda, ilimiminwa ndani kule. Tazama heka heka hii, walikanyaga Emmanuel Charles kwa mguu wake wa kushoto, mguu wa dhahabu, akatandika mkwaju wa chini chini, kimo cha nyoka kile ukatambaa. Hili ni shuti la kutambaliza. Kipa amesimama tu kama anataka kuswalisha, hana cha kufanya. 1-1 on scoreboard, goli la kimaajabu. Unaona kama mimi hii kali kweli kweli hii. Mpira mtamu bwana, hatari sana. No.
Datus Peter aligongana.
Kuna siku Mbeya City wametoka 2-2 hapa. Kijusho Juma Mwambusi Juma anatafakari Peter Mapunda atafanya nini? Peter Mapunda! Imebaki drama hapa. Hiki ninachokiona nawe unakiona hivyo hivyo. Haya Ni mateso ya moyoni kabisa kwa Mbao Football Club, wanateseka sana wapishi hawa wa Mwanza. Ubishi ule uko wapi? Wametepeta dakika ya mwisho kabisa. Yes, nilisema Peter Mapunda ni mpigaji sana wa direct free kick. Alimtazama akatandika free kick ya kuua mtu. Kipa amejaribu kudive akastretch mwili, nyonga ipo salama kweli pale. Abdallah Makangana akaenda kujitua chini, pwa pwa, nyavu zikalia. Ii, mama mama mama, waweya sana Peter Mapunda. It is fantastic, fantastic free kick. Hauwezi kuamini, inabaki kuwa drama jioni hii ya leo. Mbeya.